Uhali gani mtazamaji mpendwa wa Ziuma TV, nikualike sasa katika Jifunze Lugha ya Kihindi, ikiwa leo tupo katika somo la tatu. Jifunze Lugha ya Kihindi, kwa Kihindi chenyewe tunafahamu ni Hindi Bhasha Seekheen, na leo tupo katika somo la tatu. Yale ambayo tuliyoyabakisha katika somo la pili ndiyo ambayo tunayopata kuyaendelea, na lengo sasa ni kuhakikisha kwamba wewe unakwenda kujua nini maana ya kipindi hiki. Nitaomba radhi mtazamaji mpendwa, leo ninafanya kipindi hiki live nikiwa shuleni, kwa hiyo changamoto za hapa na pale, kelele za wanafunzi si haba, lakini tutahakikisha tu kwamba tunakwenda kusikia sauti kwa ufasaha kabisa. Jina langu ni Zaidi Ali Kani, siko peke yangu, niko na Yusuf Abeli Ngahala nyuma ya kamera ambaye anahakikisha sauti hii inasikika vizuri kabisa, na mimi ninahakikisha kukupa somo kwa ufasaha kabisa. Lengo ni kuhakikisha wewe unakifahamu vema Kihindi. Sasa leo katika somo la tatu tunasema ni tisarapati. Somo la tatu, kama ilivyo ada, ninapotamka neno la Kihindi, hakika kuwa mwepesi kulirudia mara kadhaa ili kusudi ikusaidie kutengeneza lafudhi nzuri katika kulitamka neno lenyewe. Rudia. Somo la tatu ni tisarapati. Asante. Sasa kama ambavyo unavyopata kutazama maandishi haya, kama unakumbuka katika somo la kwanza tulitazama namba. Somo la kwanza lilikuwa ni namba, na katika namba nilikwambia kwamba nitakufundisha awali namba 1 mpaka 10, kwa maana ya kwamba katika masomo yetu kuzitaja namba ni jambo la kawaida sana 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 sana. Na kama unatazama vizuri hapa kuna namba 3. Kwa hiyo namba 3 kama unakumbuka katika somo la kwanza tulisema ni tin. Kwa hiyo ukiangalia hapa katika T utaiona hii T imetokana na neno tin. Unaona? Hii T imetokana na neno tin. Kwa hiyo ndio maana unaona tisarapati, yani somo la tatu. Sasa somo la tatu leo linasemaje, mtazamaji wangu mpendwa? Somo la tatu linazungumzia habari za utambulisho, lakini ni utambulisho katika njia ya sentensi. Katika somo la pili tulitazama utambulisho, kujitambulisha, tukaona pehchan, lakini sio pehchan peke yake, bali tulisoma na apna parichade. Apna parichade tulisema ni kujitambulisha. Apna parichade, kujitambulisha, tulisema ni apna parichade, lakini utambulisho tukasema unaitwa pehchan. Sasa leo katika somo la tatu, yani tisarapati, tutaangalia utambulisho kwa sentensi. Utambulisho kwa sentensi tunasema ni vara pehchan. Hiyo tunasema ni Vakvara Pehchan. Vakvara Pehchan. Tusiwe na haraka, taratibu tu tutaelewa au tutaelewana. Sehemu ya kwanza, sehemu ya kwanza. Aha, sehemu ya kwanza inaitwa Pehla Bhag. Jifunze Lugha ya Kihindi, Hindi Bhasha Seekheen. Leo tupo katika sehemu ya tatu inaitwa Tisara Path, na mada ya leo ni utambulisho kwa sentensi, sehemu ya kwanza, au kwa Kihindi chenyewe tunasema Vakidvara Pehchan. Sehemu ya kwanza ni Pehla Bhag. Rudia baada yangu, Pehla Bhag.
Asante. Sasa kujitambulisha kwa sentensi, tuna leo katika sehemu ya kwanza tunaangalia nafsi. Kama ilivyokuwa katika somo la pili, tulitambulisha nafsi, tukaona mimi, nafsi yangu, nafsi yako, ambapo tulisema nafsi yangu mimi, kama unakumbuka tulisema ni muje, me, meu, na nafsi yako wewe tulisema ni tumhara. Sasa leo tutaangalia kujitambulisha binafsi. Neno lenyewe la kujitambulisha binafsi linaitwa Svayanko Pehchanine Kelie. Tunaiandika ili upate kuielewa. Angalia kujitambulisha binafsi. Kujitambulisha binafsi, bila shaka nadhani unaona vizuri, na kama kuna changamoto yoyote basi usahihi ni huo. Kujitambulisha binafsi tunasema ni Svayanko Pehchanine Kelie. Rudia baada yangu. Svayanko Pehchanine Kelie. Tunaiandika Kwa kujitambulisha binafsi ni Svayanko Pehchanine Kelie. Sasa baada ya utambulisho huo wa mada husika, tunaanzia na nafsi. Nafsi kama ambavyo nilivyopata kukueleza pale awali, nafsi inaitwa atma, na nafsi ambayo tunayokwenda kuizungumzia ni nafsi yangu, sio nafsi yako, sio nafsi yake, sio nafsi ya huyo, ila ni nafsi yangu mimi mwenyewe ndio tunaenda kuizungumzia, lakini katika njia ya sentensi, yani tunajitambulisha kwa njia ya sentensi. Nafsi yangu, nafsi yangu. Tukisema neno nafsi yangu, nafsi yangu, tunasema ni mera atma. Bila shaka tuliyatazama haya, ilikuwa ni kujitambulisha tu kawaida, lakini sasa tunaenda kujitambulisha kwa njia ya sentensi. Mera atma, nafsi yangu. Kwa mfano, ninataka sasa kujitambulisha jina langu, kujitambulisha inaitwa Zaidi Ali, tutasema jina langu ni Zaidi. Kwa hiyo tunasema mera, mera, mera. Kama unakumbuka katika somo lililopita tuliangalia yangu ni mera. Kwa hiyo huwa tunaanza kushoto tunarudi kulia na inategemea na sentensi. Kwa hiyo huwezi ukasema jina kwanza, utaanza na neno yangu ambayo ni mera. Umeona? Mera, afu jina linaitwa naam. Kwa hiyo mera naam. Mtu anaweza akakuuliza tumkone, wewe nani? Au akakuuliza kya tumhara naam. Huko tutafika baadaye. Naona nimejitia kiherehere tu kutaka kwenda mambo ya mbele huko. Akakuuliza kya tumhara naam. Tumhara. Haya yote tulijifundisha katika somo lililopita. Kya tumhara naam. Naam. Hilo ni swali. Kya tumhara naam. Unaitwa nani? Jina lako ni nani? Kwa hiyo ndo hapa sasa mera naam Zaid. Jina langu linaitwa Zaidi. Hii ni moja, mera naam Zaidi. Umeona? Swali la pili, mtu akakuuliza baba yako ni nani? Kya tumhara peta.
Huko hatujafikia huko, tunaenda kwenye kujitambulisha kwanza, tutakuja baadaye kuyajua yote hayo. Tunasema baba yangu ni Merapita, yaani baba yangu Merapita, baba yangu Alikani he. Kwa hiyo hapa hii huku tunaongeza hii hapa Alikani he. Kwa tunaongeza hii hapa Merapita Alikani he, baba yangu ni Alikani. Kiatu mara nam Meranam Zaidi. Huu ni mfano, haya ni majina yangu, ni mfano ambao Kiatu Marama, mama yako anaitwa nani? Kwenye kujita mama tutasema mere, kwa sababu huyu ni mwanamke. Mereman, watu waandike Aisha Khan. Mereman Aisha Khan. Ndivyo. Okay, tukimalizia malizia haraka haraka, una watoto wangapi? Tunajibu labda nina watoto watatu. Nina watoto watatu na wote ni wa kike. Kwa hiyo kwa sababu ni wa kike nitasema meretin, mere tin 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 tin. Yaani nikifika katika neno ambalo somo lake nimeshalisema huko nyuma, ninalisisitiza kwa makini ili kusudi nawe uwe makini katika kufuatilia. Tin tin, umeona? Tin. Meretin betianhe, yaani nina mabinti watatu. Watoto wangu hapa. Sasa kwa mfano huu nadhani utakuwa umetosha mpaka kufikia hapa, lakini ukifuatilia sana yale tuliyoyasoma sana, pamoja na kwamba tupo katika sentensi, lakini kuna maneno ambayo ni ya muhimu sana ya kuzingatia na kufuatilia, na maneno hayo ambayo tumeyazingatia sana, kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni jina. Sawa? Ya kwanza kabisa ilikuwa ni jina, ambayo jina tunasema ni naam. Umeona? Jina ni naam, katika vitu ambavyo vilikuwa ni vya msingi ambavyo tumevisoma leo. Haya, tukija katika kitu cha pili ambacho ni cha muhimu sana tulichosoma leo, tumemtazama baba. Tumemtazama baba ambaye baba kwa Kihindi chenyewe tunasema ni pita. Pita. Alafu tatu au ek. Ek nam do pita tin tin. Tumemwangalia mama ni ma, alafu char yani nne, mtoto. Mtoto ni bacha. Mtoto ni bacha. Lakini hapa tulipia katika punch, yani tano, tulimwangalia mtoto wa kike ambaye anajulikana kama binti. Mtoto wa kike anaitwa Beti, anaitwa Beti. Na mtoto wa kiume che sita, eki do tin char panch che sita ni mtoto wa kiume. Kiume, mtoto wa kiume Anajulikana kama beta. Beta. Kwa hiyo kwa kumalizia haraka haraka ni nam, pita, ma, bacha, beti, beta. Kabla sija kuaga, nikuachie sentensi moja inayomzungumzia mtoto wa kiume. Wa baba kwa wake zao huwa wanahitaji sana kupata mtoto wa kiume, na huwa hawaombi, wanataka. Kwa hiyo anaweza akatumia sentensi akasema mujhe beta chahiye, ninataka mtoto wa kiume. Okay, basi mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Ziuma TV, mimi sina la ziada katika kipindi chetu bomba kabisa cha Jifunze Lugha ya Kihindi. Anayekuletea kipindi hiki siku zote ni yule yule ndugu yako wananiita Zaidi Ali, Ali Kahani, Ali Mastori. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu wa damu wanamuita Yusufu Abel Ngahala. Hayuko peke yake, yupo na Cosmas Maige. Tunazidi kuwakilisha ndani ya Ziuma TV. Kama kipindi hiki au somo hili umelipata nje ya YouTube, basi ingia YouTube, andika Ziuma TV, kisha subscribe, share, like, comment. Masomo yote utayapata hapo. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Tukutane katika somo linalofuata, somo la nne.